Shalom. Ukisoma kitabu cha Isaya 28:18, neno la Mungu nasema tena, mapatano mliopatana na kuzimu hayatasimama. Yuko mtu maisha yake yamekufa, ndio maana ya kuzimu. Kuzimu vinakaa vitu vilivyokufa, na hayo maisha yaliyokufa yametokana na makosa au maagano ulioingia katika maisha yako. Yawezekana wazazi wako au familia, yawezekana we mwenyewe ulifanya makosa, mfano uliwaumiza mabinti wengi wakajuta kupitia wewe. Ulipopata mke umepata mke anayekuumiza. Vile vile mwana binti pia uliwaumiza vijana wengi, ulipopata mume ukapata mume wa kukuumiza. Unahitaji kutubu, maana yake unahitaji mambo yako yafufuke, na Yesu Kristo anasema kwamba tazama, atakufufua tena. Maana yake hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana biashara yako haiendi kwa sababu kuna kipindi ulipewa biashara ya mtu kusimamia ukaiharibu. Kwa hiyo ukaingia maagano na kuzimu, ukafa katika uaminifu, ndiyo maana haufanikiwi. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hebu rudi mbele za Bwana. Kila sehemu ya maisha yako unayokumbuka ulifanya makosa, omba toba, na mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana ishivyo, Mungu akurehemu, akufufue mahali ulipokufa. Kuzimu haina nafasi tena mbele zako kuanzia sasa, na unapokwenda kutubu, ili linakwenda kuthibitika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shalom. Mungu mwenye upendo akubariki sana, akutoe katika wafu, akupeleke katika walio hai, kila sehemu ya maisha yako. Barikiwa sana, usisahau kushare na kusubscribe. Amen.